Days after President Uhuru Kenyatta rejected a bill to delay the implementation of the 16% levy imposed on all petroleum products and instead proposed a reduction of VAT to 8% and spending cuts in various ministries, Kenyatta's move has continued to draw mixed reactions. Elvis Kosgei now reports from Nandi County.
In a Gazette notice on Thursday, National Assembly Speaker Justin Muturi called MPs for special sittings on Tuesday and Thursday to discuss President Kenyatta's reservations. The MPs lauded Uhuru's move for rejecting the bill that has elicited mixed reactions among Kenyans. However, they questioned why Kenyans are highly taxed on the petroleum products.
Mimi nitaambia rais siku ya Jumanne, nafikiri kama tunatafuta pesa ya kufadhili mipango ya serikali, wacha tuongeze bei ya Tusker, tuongeze bei ya Pilsner, tuongeze bei ya Glenfiddich ili walevi wanunue bia moja ya pombe shilingi 350 na wako tayari. Ama waongeze bei ya mafuta ya ndege, ndio sisi watu tunapanda ndege, tukishinda kupanda ndege tutumia magari kama ile mwananchi wa kawaida anatumia ile magari.
Mwananchi asifinyiliwe tena. Na kama wajumbe, unajua tutaenda mkutano kule. Hii maneno ya VAT, kuna mambo mengi sana tunaweza ongezea VAT. Kuna ile chakula inatoka nje, kama ni wakulima wetu ambao wako na mayai, tunasikia mayai inatoka Uganda inauzwa Kenya kwa bei rahisi. Kwa nini tusifanye tax kwa hizo vitu ambazo zinatoka nje zinakuja kwenye nchi ya Kenya?
Watu wengi hapa, waheshimiwa wenzangu, wanafikiria kwamba tunapokea mshahara mwingi.